Kama njia mojawapo ya kuikumbuka jamii, kituo cha Imani kilitembelea akina mama katika gereza la Kitale. Wakiongozwa na Bi Rispa Butaki, wanaimani hao walitangamana na wafungwa hao kupitia kwa nyimbo na maombi. Kama wasemavyo wahenga, mgeni njoo mwenyeji apone. Shirika la Imani lilitembea na zawadi zikiwemo sabuni, mafuta, maziwa kwa watoto na visodo kwa akina mama. Wengi huona wafungwa kama wasiofaa katika jamii, lakini jambo hilo si kweli, kwani akina dada hawa wamepata mafunzo mengi kutokana au kutoka kwenye gereza. Aisha Chebet, mmoja wa wafungwa, anasema kuwa amefanikiwa kutokana na gereza hilo.
Kwa majina naitwa Aisha Chebet kutoka Mitubu. Siku ya leo tumefurahi sana kwa watu wa Imani Radio kuja kututembelea siku ya leo. Kwa siku ya leo nasema sana wakaweze kubarikiwa, Imani TV mkaweze kubarikiwa. Yaani mmekuwa yani maajabu sana. Unajua iko jela zingine ama nyinyi kwa nyinyi. Unajua ukiambia mtu unaenda gerezani, yani wanashangaa. Kama nyinyi sasa vile mmeingia hapa, unajua mlikuwa mnashangaa mpate watu maybe wako yani mbaya mbaya tu. Lakini mahali hapa tunakaa na neema, neema ya Mungu imetutosha. Bwana asifiwe. Kwa watu wa Imani Radio mkaweze kubarikiwa sana kwa siku ya leo, mmetujenga na mmeweza kutuhimiza moyo.
Mzazi wao wa kiroho alipongeza kituo cha Imani kwa kuwatembelea na kuwatambua kama wafungwa.
Siku ya leo tunashukuru sana sana Imani Radio kwa kupanga kuja kututembelea hapa sisi wamama hapa Kitale Women Prison. Mmekuwa baraka kwetu sana sana. Wamama hawa wanahitaji neno la Mungu. Kuna wale wamevunjika moyo, wanahitaji hata kutembelea. Huu upendo umetuonyesha siku ya leo ni upendo wa kipekee. Nasema Imani Radio, Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Mmetubariki kwa hali na mali, na si mara moja mmekuwa mkikuja hapa. Na tunasema kwamba Baba awatende mema kwa sababu kuna alama mmeweka mahali hapa kwa gereza la wamama la Kitale.
Aliongezea kuwa wana changamoto kadhaa na kuwarai wafadhili kujitokeza na misaada ili kuweza kufanikisha maisha ya wafungwa hao.
Changamoto za wamama especially wale ambao wanakaa ndani ni nyingi sana. Kwa mfano, kuna wakati tunapungukiwa hata na sabuni, tunakosa hata nguo za watoto. Tuko na watoto wadogo ambao wanaandamana na wazazi wao wanapoingia gerezani, so inakuwa changamoto kwa sababu hawana nguo, hata pampers hizi za kuzuia mikojo ya watoto, hata viatu zingine watoto wanakanyaga chini. Hata wamama wenyewe tungepata slippers tunaweza kushukuru sana. Na nguo za ndani pia ni challenge. Pia mkiweza kutusaidia, mkipata nafasi nyingine, tunahitaji vitu kama hivyo. Na pia kuna wamama ambao wamekaa hapa muda mrefu na wanapoachiliwa saa zingine wengi wamekuwa wakubwa wazito, kwa sababu hapa mahali wanatunzwa vizuri, so unapata hana nguo ya kwenda nyumbani. So pia tukipata nguo za watu wazima pia tutashukuru sana. Hata mafuta, mama bila mafuta tena ni shida. Mswaki, toothpaste, dawa ya meno, hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tunahitaji mahali hapa sana.
Mchungaji Thomas Kirui alisema kuwa ni muhimu kuona wafungwa wakisifu na kumtukuza Bwana na hivyo kurai mashirika kuwapa Biblia zaidi ili waendeleze Injili.
Kwa majina ni Pastor Thomas Kirui, na nashukuru Mungu leo ya kwamba Mungu ametupatia nafasi tukakuja Kitale Women Prison na tumekuwa na wakati mzuri sana kushiriki na hawa neno la Mungu. Tunaomba ya kwamba neno la Mungu iendelee kukaa ndani yao na watumikie Mungu hata wakiwa gerezani. Kitu yenye imenivutia sana ni vile nimekuja hapa nikaona ya kwamba wako na ushuhuda, wanapenda Yesu na wako na nyimbo nzuri sana, wanaimbia Yesu hata wakiwa hapa gerezani. Tungeomba kwamba wapate vitu ya kutumia katika manyumba zao kama sabuni, kama Omo ya kufulia nguo, na zaidi tena Biblia nyingi inahitajika hapa. So kama uko na Biblia, tunaomba sana ikuje kwa prison because hao wanasoma neno kweli kweli.
Kwa upande wake, Bi Rispa Butaki alionyesha furaha yake kwa kituo cha Imani. Aliwaomba wafadhili kujiunga na kituo hicho ili kuweza kuwapa wafungwa maisha bora zaidi.
Kwa majina naitwa Rispa Butaki, mtumishi katika Imani Radio. Siku ya leo limekuwa ni siku ya baraka. Tumeweza kutembelea Kitale Women Prison na tumekutana na kina dada. Tumeweza kuwa na wakati njema ya kuweza kuwatembelea na kuweza kushare the love of God with them. Changamoto ambayo niliona ni watoto.
Wenye wako na watoto mahali hapa, ambaye unaona watoto wanataka labda msaada, ukiwa na vitu kama sweta, chakula, tunaweza kuleta kusupport hao watoto wadogo ambaye wengine wamezaliwa hapa na wengine waliletwa hapa. Na labda katika neno la Mungu wanataka Biblia sana, wanahitaji Biblia pia. Nimeona kila mmoja angependa kuwa na Biblia. Kama Imani tunashukuru Mungu sababu hii si mara yetu ya kwanza kukuja hapa. Tumekuwa tukikuja na tumekuwa tukikuja na Biblia, tumekuwa tukikuja pia na radio ambaye inatumia sola, ambaye imekuwa tuned to Imani Radio, ambaye imekuwa ni wabaraka katika maisha yao. Na tunajua tunapokuja tunapata wengine wametoka, kuna wengine wapya. So nafikiri ni mzuri kama shirika nyingine kama wanaweza kushirikiana pamoja nasi tuweze kununua Biblia na mahitaji kidogo kidogo ambayo wanahitaji ili tuweze kuja kusaidia huduma hii ya prison. Maana kama Wakristo ama kanisa tumeitwa kutembelea wale ambayo wamefungwa. Hii ni jambo ambayo utakuwa mtendea Mungu ambaye anasema kila mmoja ambaye unamjua Mungu, ukitembelea wale ambao wako prison utakuwa umetekeleza majibu ya Kristo Yesu.
Je, unajua kuwa baadhi ya vifaa unavyotumia vimetengenezwa kwenye magereza? Katika gereza hili wengi wa wafungwa wanafanya kazi ya ushonaji wa vitambaa, begi na mifuko. Nikiripotia simulizi ya ITV kutoka katika gereza la Kitale ni Ivan Vodohi.